Tunajuana.
Hivi wewe ukiwa Muislamu ungependa akuite jina gani?
Eh? Hiyo majina ya Kiislamu sijui. Anjua majina mjito yana.
Wakila
Wakila nyama ya nguruwe na machukizo
na machukizo
na panya
na panya
wakatakoma pamoja,
watakoma. Asema
asema Bwana.
watakoma pamoja, asema
Bwana.
Tukiweka ndua wanakuja hapo tukiwa sako namna hiyo, wanatuuliza nini kinaendelea hapo. Walikuwa naona kama pengine tunafunga bangi pale katikati ya ile nduala.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio, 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 ndio.
Sasa ndio sehemu hiyo tunakaribia hapa ya mto, ndio tulikuwa tunaswali kando kando.
Naam. Ndio.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Hapa nazungumza nikiwa katika msikiti wa Karumandi. Karumandi ni karibu na Mlima Kenya. Hapa ni madakika tu, hata ukitaka kutembea kwa mguu si mbali sana kwenda mlimani. Karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa. Bila shaka ukisikia majina kama Karumandi ujue hapa ndio tunajiandaa kuingia katika dawa mashinani. Na kabla sijaingia katika kusema niliyokuja kuyafanya hasa katika dawa, tunajua kawaida huwa ni kulingania wasiokuwa Waislamu, lakini sitaki niende peke yangu. Leo niko na mgeni ambaye atajitambulisha jina lake inshallah, na mgeni huyu nampenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu kitambo hapa nimewahi kuja mara kama 3-4 kwa ajili ya kufanya dawa mahadhara, na tulipokuwa tunakaa msikitini tunaongeaongea, tunapiga hadithi hadithi, stories za hapa na pale. Nilivutiwa na kisa chake, jinsi alivyojiunga na Uislamu na yale aliyoyapitia baada ya kuwa Muislamu. Leo nataka yeye mwenyewe atuhadithie taratibu, na inshallah baada ya kutoka hapa tutaenda sehemu mbalimbali inshallah pamoja naye, na inshallah naamini tutanufaika sana kupitia kisa chake. Na nikuombe kabla hatujaanza, kama huja subscribe tafadhali kusubscribe ni free of charge. Nenda katika maandishi mekundu pale chini yameandikwa subscribe, tafadhali bonyeza pale, na ukumbuke pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali pindi tu tunapokuwekea video mpya. Kwa hivyo bila kupoteza muda tutamsikiliza mgeni wetu ana lipi la kusema, na inshallah naamini tutafaidika sana mimi na wewe inshallah. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Bila shaka mgeni si mwingine ni huyu shekh wangu aliyoko hapa mkono wangu wa kushoto. Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo. Nawe tuambie unaitwa nani inshallah?
Mimi naitwa Shaban Mushira wa Mbugu, na kama mlivyo pata ripoti kutoka kwa ndugu yetu Ramadhani Kuria bin Kaguo, ni kwamba pia ni rafiki yangu ambaye amenitembelea hapa msikitini wangu mara nyingi, na matembezi yake sana sana ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya dawa na kulingania wasiokuwa Waislamu na kulingania watu wengi jinsi gani ya kuujua Uislamu na vipi mtu aweza kufuata Uislamu.
Naam.
Kwa hivyo kulingana na alivyosema hapo, nina hadithi ni vipi nilivyoingia katika Uislamu ili wasiokuwa Waislamu na walio ndani ya Uislamu kwa wakati kama huu wapate kujua hadithi yangu na yaweza pengine kunufaisha wasiokuwa Waislamu na pia wale wako ndani ya Uislamu inshallah.
Naam, naam, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kama vile nimesema kwa majina ni Shaban Mushera wa Mbogo. Nimesaliwa hapa Kirinyaga County na niko katika sub county ya Gichugu East Sub County, Hapa ni Kirinyaga. Na niliingia katika Uislamu miaka mingi iliyopita, wacha tuseme ilikuwa early 90s.
Naam.
Na wakati ule ni ndugu yangu mmoja aliyepata Uislamu hapa akiwa wa kwanza, akapata kitabu kilichokuwa kimeandikwa na Muislamu mmoja kutoka Tanzania kilichokuwa kinaitwa Kwa Nini Niliacha Ukristo na Nikawa Muislamu.
Naam. Naam. Ndio. Aha.
Alikuwa ni Mkatoliki na mimi pia nilikuwa ni Mkatoliki, na aliposoma kile kitabu mwenyewe akasilimu.
Naam. Ndio.
Aliposilimu sasa akaniletea kile kitabu na mimi nikakisoma.
Aha. Naam.
Niliposoma kile kitabu, kwa vile kilikuwa kinanielekeza kwenye Biblia vizuri na vipi Uislamu unavyosema, ndio na mimi nikaona sina haja ingine ya kukaa katika kanisa kwa sababu nimeupata ule ukweli.
Naam. Naam. Kwa hivyo yani wewe ulisoma kitabu ambacho mwenzako pia alikisoma.
Alikisoma akasilimu kwanza, akaniletea kile kitabu, baadaye nikakisoma, kilikuwa kinaitwa Kwa Nini Niliacha Ukristo na Nikawa Muislamu.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo kupitia kile kitabu tukasilimu watu wawili na mpaka tukawa na tuna mwingine alisoma pia kile kitabu akasilimu akiwa watatu.
Ndio. Naam.
Tukawa sote kupitia kile kitabu tumesilimu watu watano.
Nani sasa tuseme kabla nyinyi kusilimu, nyinyi watu watatu katika mji huu ama kijiji hiki cha Karumandi, kulikuwa na Waislamu hapo mbeleni?
Ndio. Ndio. Pale mbeleni hakukuwa na Waislamu, ilikuwa ni Wakristo tupu waliokuwa hapa.
Naam. Kwa hivyo nataka kumwambia mtazamaji kwamba kitabu peke yake, hata bila mlinganiaji kuja mwenyewe, kitabu tu kimefika na kikafanya kazi ya kuwasilimisha watu.
Tulisilimu kupitia kile kitabu, ndio tukachukua hatua nyingine sasa ni vipi tutaendelea kujua Uislamu zaidi.
Naam. Ndio. Mashallah. Kwanza Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri yule mwandishi ambaye simjui, na bila shaka hata kama akitangulia mbele za haki kazi yake itakuwa na matunda.
Ndio. Ndio.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie, atukubalie katika matendo yetu na juhudi zetu inshallah, katika juhudi zetu za dawa.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hivyo baada ya kusilimu ilikuwa, unasema ilikuwa mwaka gani? Labda 90 na ngapi?
Ilikuwa kitu 93, 93, 93, 93, Tukasilimu wakati huo.
93. 93. Naam.
Tumesilimu kupitia kile kitabu watu watano. Sasa shinda kubwa ambayo tulikuwa nayo, hakuna Waislamu wengine, hakuna msikiti uko karibu.
Naam.
Unaona? Sasa tumesilimu katika mazingira ambayo ni Wakristo, familia zetu zote ni za Wakristo.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto mpaka ni kitu ambacho hatungeweza kuelezea kwa haraka.
Ndio.
Na tulikuwa tunatoka manyumbani zetu sababu watu watano hatukutoka katika familia moja, ni familia tofauti.
Naam.
Tunakutana hapa Karumandi.
Hapa Kataun.
Tulikuwa tunakutana hapa town yenyewe. Wakati huu unajua bado hatujapata msikiti.
Ndio.
Tunaenda tunaketi mahali, tunaendelea kujibizana vipi sasa huu Uislamu tutauendeleza namna gani?
Naam. Nyote mmesilimu.
Sote tumesilimu, hakuna mwalimu tuko naye.
Ndio. Ndio.
Sisi ndio wale watu wamesilimu, hakuna mtu ana elimu kuliko mwingine. Sababu ni shahada tu na bado hatujajua mambo mengine. Swala ndio tulikuwa tunajifundisha, lakini yule alisilimu wa kwanza kupitia kile kitabu akajaliwa na Mwenyezi Mungu akatembea Embu.
Ndio.
Alipotembea Embu akapatiwa kitabu cha swala.
Naam.
Wakati huo kilikuwa ni kitabu cha Kiingereza, kilikuwa kinaitwa Third Primer. Kile kitabu kimoja tulikuwa tunajifundisha swala nacho watu watano. Wewe unachukua kwa siku tatu, unasoma soma swala, kutawadha, unafunga swala namna gani, unapea ukimaliza siku tatu ama siku nne ama wiki moja
Ndio. Ukijua kutawadha unampa mwenzako, naye aenda ajifunze kutawadha.
unapea yule mwingine. Si sasa kimeandikwa vizuri vipi utatawadha, vipi utaenda kufunga swala.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa unatawadha na kile kitabu, alafu unakiweka pale mbele.
Ndio.
Unajisomea swala kutoka pale naanza Allahu Akbar, unaendelea mpaka ufike nini? Tasahudi kule mwisho. Ndio namna hiyo sasa.
Unaweka kitabu mbele yako.
Si ndio pale, kwa sababu maneno menyewe hayanja kuingia kwa akili vizuri na bado hujaweza kuyanukuu vizuri.
Na hakuna ustadhi wa kukufundisha.
Hakuna ustadhi wa kufundisha.
Naam.
Na sasa tuliendelea namna hiyo mpaka tukaanza kuifahamu swala. Ijapokuwa sasa baadaye tulipata watu wakatusaidia kidogo kidogo vile tulijaribu. Unajua sisi ndio tulijaribu kufuata ni Kutus tutaenda ama ni Embu. Tukaona ni juhudi tu tulifanya.
Yaani mlifanya juhudi baada ya kusilimu, ama kukaa tu?
Baada ya kusilimu hatukukaa tu.
Ndio.
Na bado ujue hatutaki familia wajue tumeingia kwa Uislamu. Kutoka hapa kwenda Kutus ilikuwa wakati ule watu watumia baiskeli.
Ndio. Ndio.
Na ile baisikeli hakuna katika hao watano hakuna mtu ambaye alikuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu kununua baisikeli. Na tunataka tuswali Ijumaa, tunasikia Ijumaa ni ya maana sana kwa mtu ambaye amesilimu, anapata thawabu zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo tutafanya nini tufike Kutus? Tulikuwa watu watatu tunatafuta baisikeli moja na tunadanganya, unadanganya ndugu yako mkubwa. Ndugu yangu mkubwa ndiye alikuwa na baisikeli. Nilikuwa namdanganya kuna mahali tunataka kukimbia Kiamutugu.
Ndio.
Kiamutugu kulikuwa na soko kubwa, ilikuwa nauzwa viatu, tisa ukitaka na vitu zingine. Tunamwambia tunaenda Kiamutugu, lakini si Kiamutugu, ni Ijumaa na tunataka tukimbie Kutus msikitini.
Ya Mtogo. Ni msikitini.
Kwa hivyo tulikuwa tunapana hao watatu, tunaenda mpaka Kutus msikitini, tunaswali Ijumaa.
Ndio. Ndio.
Sasa kutoka Kutus kupanda huku ndio tunakuja tukisaidiana ile baisikeli, na tukirudi ni mlima na ndio ni mlima na tuwezi kufika kurudisha baisikeli kwa ndugu yangu tukamwambia tulikuwa msikitini, kwa sababu hatutaki njulikane.
Naam. Ndio. Maana ni mlima sasa. Kutoka Kutus kuja hapa ni mlima. Naam. Ndio.
Watu wote ni Wakatoliki, mama zetu ni Wakatoliki, baba zetu ni Wakatoliki, hawataki kusikia habari ya Uislamu. Wanasema Waislamu wanasikia wanafunga majini na mambo mengine, vile hadithi zile za kuambiano.
Naam.
Na sisi tumezaa soma kwenye vitabu tukaona vile Uislamu ndio njia ya kisawa sawa. Ndio.
Yaani kuna kitu kimenifurahisha na pia kinasikitisha.
Ndio.
Wakati mwingine unasikia kucheka lakini pia unasikia kama hata kulia, kwa sababu ukiangalia jinsi watu wengine walivyopata neema ya Uislamu, mtu anaambiwa nenda madrasa mpaka anahepa, hataki kwenda kusoma, wakati mzazi anamlipia ama mwalimu yuko pale pale nyumbani hataki kusoma dini.
Hata kama kulia ndio. Ndio.
Na kuna mtu anaweka kitabu mbele yake anajifunza namna ya kuswali kwa kusoma moja kwa moja.
Namna ya kuswali ndio. Hivyo ndivyo tulijifunza.
Sasa hebu niambie hapa ikifika, maana unaweza ukasoma Suratul Fatiha kwa kuangalia pale, na ikibidi ni kurukuu inabidi bado unatazama kwenye kitabu ama vipi?
Ndio, ndio. Sasa katika kurukuu unajua ile Fatiha ndio ilikuwa inatutatiza kwa sababu ni kitu kirefu unasoma.
Naam. Ndio.
Lakini katika kurukuu ilikuwa tumeshaipata kwa haraka kwa sababu ni jambo la kufanya kwa wakati mmoja.
Ndio.
Kurukuu unajua ukiambiwa kurukuu unajua ni kushika magoti na unainuka.
Naam.
Kwa hivyo ile haikuwa na shinda sana. Shinda ilikuwa ni Fatiha.
Fatiha.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ilikuwa Fatiha. Fatiha sasa ndiyo ilikuwa tatizo kubwa.
Naam.
Na ile atahiyatu mwisho. Kuisoma atahiyatu mwisho na bado hujahifadhi kwa kichwa ilikuwa inatutatiza sana.
Ndio.
Kwa hivyo tulikuwa kile kitabu kilikuwa kinatuongoza katika Fatiha, alafu kule mwisho atahiyatu.
Naam.
Unaona? Tasahudi mwisho huko ndio sasa tulikuwa kitabu ndio kilikuwa kinatusaidia hapo. Kwa sababu wakati ule bado hatunja tembea tukaona mwalimu wowote ambaye atatusaidia zaidi namna hiyo sasa.
Baada ya kusilimu na hasa mko watu watatu katika mji ama katika kijiji ambacho hakina Waislamu. Wasema watu watano, washafika watano.
Tulifika watano.
Watano.
Kupitia kile kitabu ya.
Na mmesilimu kupitia kile kitabu. Unamweleza mwenzako, mimi nimesilimu, nimesoma hiki kitabu, unampatia na yeye anaenda anasoma, anasema na mimi nataka kusilimu.
Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo. Sasa nani alikuwa anamsilimisha mwenzake baada ya labda umesoma kitabu, unamwendea yule aliyesilimu mwanzo au wewe mwenyewe pia ushajua kumsilimisha mwenzako?
Oh. Sasa hakuna sasa hapo hata yule wa kwanza yule mwenye kutuletea kitabu alikuwa anjui kusilimisa.
Aha.
Alikuwa sasa na katika yule wa kwanza. Ilipokunja kusilimu mtu wa pili ni nauli ilichangwa.
Aha.
Akatafuta namna ya kupata nauli kwenda mpaka Kutus.
Ndio.
Akapeleka huyu kwa shehe.
Ndio.
Wa pili akampeleka wa pili kwa shehe.
Aha.
Mimi nilikuwa watatu.
Aha.
Nilipata kitabu nikiwa watatu.
Ndio.
Wa pili akapelekwa mpaka Kutus kwa shehe. Kwa sababu ilitafutwa 150 ndiyo ilikuwa naenda wakati huo Kutus na kurudi.
Akasilimishwa. Ndio.
Wakaenda sasa akapiga shahada pale kwa imamu. Sababu huyu mwenye kutuletea kitabu bado hata yeye kupigisha shahada hajajua.
Ndio.
Sasa na mimi pia nilipofikia wakati wa kuitikia kwamba nimekubali Uislamu, mimi ni tulichanga na sasa watatu, tukatafuta kila mtu 100 100. Wakati huo kupata 100 ilikuwa ni shinda, tukatafuta 100 100.
Aha. Naam.
Sasa hii 100 ni nauli na pia lanji iko pale pale ya watu watatu.
Aha.
Sasa tulipopata kila mtu 100 100, safari yangu ilipangwa nikapelekwa mpaka Embu.
Nao umeenda kusilimishwa.
Mimi nimeenda kusilimishwa Embu sababu huyu wa pili na wa kwanza hawezi kupigisa mtu sahanda sababu hajaifahamu wenyewe. Sasa mimi nikapangiwa siku yangu nikapelekwa Embu, tukaenda msikiti wa Majengo. Majengo pengine umeshawahi kutembea Embu. Tukaenda msikiti wa Majengo, wakati ule kulikuwa na ni mwalimu Alikuwa anaitwa Mwalimu Hassan.
Nimefika. Mm.
Alikuwa na mguu mmoja kidogo ni mfupi kuliko huu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Huyo ndiye alinisilimisha na akatupatia mawaidha.
Mm.
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ndio.
Alipomaliza Ijumaa akanisilimisha, tukapewa mawaidha lisali moja kutoka saa 8 mpaka saa 9.
Mm. Mm. Ndio.
Baadaye akatupeleka mahali tukakula, alafu tukaachana na yeye, akatuambia tukijaliwa na Mwenyezi Mungu kupata nauli tutakuwa tukimtembelea Embu.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini alikuwa ametuahidi hata yeye atajaribu kutembea sehemu hizi, ajaribu ya unajia kututia morali ya nini?
Mm.
Ya vile tumeingia katika Uislamu.
Naam. Kuwatembelea waliosilimu.
Lakini bado kulingana vile hali ilivyokuwa, pia maimamu na walimu wakati ule walikuwa na shinda pia usafiri hata wao.
Naam. Hata wao wenyewe ilikuwa shida. Ndio.
Kwa hivyo tuliendelea namna hiyo, mimi kasilimu Embu, tukarudi hapa sasa.
Naam. Ndio.
Sasa yule waina
Najaribu kuangalia umbali kutoka hapa kwenda Embu ni kilomita ngapi, na naona ni kilomita takriban 29.
Ndio hiyo 29 kilomita.
29. Kwa hivyo kila mtu akitaka kusilimu anapelekwa kilomita 29.
Sasa walionifuata sasa, si nimekwambia nilikuwa watatu.
Naam. Mm.
Walionifuata wawili alikuwa ni Hassan na Yusuf. Hawa pia tulichanga nauli yao wakaenda mpaka Embu pia.
Mm. Hivi nikurudishe nyuma kidogo, hawa wote ambao mlisilimu pamoja wote wako hai au labda
Mmoja yule alituongoza ashatuondokea, ameenda mbele ya haki.
Allah mrahamu na muingize peponi.
Alikuwa anaitwa Salim.
Salim.
Salim ndiye alikuwa alituongoza na ala amemchukua. Hao wengine tuko wote.
Mm.
Tuko Hussein, tuko na yeye hapa ni fundi, tuko na mimi, tuko na Yusuf ndiye anachinja Kianyaga kuhalalisha nyama.
Mm. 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 Ndio.
Na tuna Hussein, ni Hassan.
Mm.
Hassan ni fundi pia, yuko pande hizi za kwetu.
Mm. Ndio. Basi tunaendelea vizuri. Kwa hivyo wamesilimu watu watano na yule wa kwanza Mwenyezi Mungu akamchukua.
Baadaye amemchukua tu miaka ngapi? Miaka
Na kuna mzee mmoja, samahani ni ukatize kidogo, aliyekuwa anatengeneza baiki.
bike. Alikuwa na bike ya kujitengenezea, bado yuko hai.
Yuko hai mzee?
Ijapokuwa sasa ni mzee sana, hawezi kufika msikitini kutoka pale kwake nyumbani.
Naam. Hiyo mzee alikuwa anajiundia mwenyewe baiskeli, ilikuwa anaiegemeza hapa kwenye mti huu.
Alikuwa
Mpera, huu ni mpera.
wewe ni mpela ndio.
Mm.
Bado yuko mzee.
Bado Mwenyezi Mungu amjalie umri wenye baraka na ampe nguvu.
Ndio. Ndio.
Amin. Kwa hivyo baada ya kusilimu, mmesilimu watu watano, na mlikuwa mumeoa au bado mlikuwa hamjaoa?
Wakati ule tumesilimu, hawa watatu tumeoa
Mm. Mm.
na wawili hawajaoa.
Mm.
Baadaye walioa, na mmoja kati yao aliposikia bwana yake ameingia katika Uislamu, huyo akatoroka.
Mm.
Lakini akamwacha mume.
Akamwacha mume. Yaani unasilimu mke anakukimbia.
Ndio ni zile changamoto tulipata.
Alafu na huku hutaki familia ijue.
Na sisi tulikuwa bado tumeoa na mabibi zetu njue wako kwa Katoliki, wanasikia tunaenda, tumechukua baiskeli tunaenda Kutus.
Mm. Mm.
Walijaribu kufuatilia ni kweli ni unajua walipata fununu si ya motogo.
Ni sokoni. Hata nyinyi mlikuwa mtaki pia bibi, yani wake zenu wajue.
Wakati ule mwanzo mwanzo tulikuwa hatupendi sana kuambia, lakini kuna mahali ilifika mbada ya kujua Waislamu wengi na tukaona tuna support sasa, tuliwaambia sasa sisi ni Waislamu.
Mm. Kwa hivyo
Na tukawaambia sasa tungetaka tufuate hizi ndio.
mnakuja na Uislamu nyumbani, mke Mkatoliki alafu mume Muislamu, mnakaa tu kwa kunyamaziana tu.
Tumekaa hivi kwa muda kwa kunyamaziana, kwa sababu ile ilikuwa shinda kubwa ni kwamba hatutaki, unajua tuko chini ya wazazi wetu.
Eh? Naam. Mm. Mm.
Tulikuwa hatutaki wazazi kwanza wajue, kwa sababu hawa ndio walikuwa tatizo kubwa.
Mm. Mm.
Lakini kwa wake zetu tulikuwa ndio ilikuwa sasa tunataka tuchukue muda pale tutakuwa na support ya kutosha, sasa tulianike jambo hili kwamba sisi tuko Waislamu sasa.
Mm. Mm. Naam.
Na tulikunja tukafanya hivyo.
Naam. Mm.
Tulipofanya hivyo tukawaambia mabibi zetu sisi tuko Waislamu.
Mm.
Wakati huo nina kijana mmoja huyu imamu sasa.
Imamu, yani imamu wa hapa ni mwanawe yani.
Ni mwanangu.
Mm.
Na wakati ule bado mimi nafungulianga redio yangu Dini Yake.
Mm.
Hawajui ni kwa nini.
Mm.
Si dini yake ilikuwa kwa wakati huo na Abdul Kiboma.
Ndio, ndio.
Nilikuwa nafungulia, tunasikiza.
Mm.
Alafu wananiuliza kwa nini napenda hiyo station namna hiyo. Nawaambia Iqra FM.
Iqra FM.
Nawaambia hamsikii vile nafundisha Biblia vizuri.
Mm.
Na kule kanisani hatujawahi kusomewa Biblia namna hiyo. Si unasikia inapeleka Biblia kwa taratibu.
Naam.
Sasa tukaendelea namna hii, na baadaye nikawaambia kwamba mimi nimeshaingia kwa hiyo dini.
Mm. Mm.
Kwa sababu si kila siku Kulikuwa kipindi kikisha walikuwa nauliza kama ukitaka kusilimu unaweza kupiga simu ndio hiyo.
Ndio. Nimefanya kwenye ile idhaa, nimefanya kwa takriban miaka 14 hivi.
Ndio baadaye sasa hawa watu watatu tukawaambia mabibi zetu sisi tumeshakuwa Waislamu, na tukawahakikishia kwamba Jumapili ambayo tujaribu kutoka na baisikeli kwenda msikitini kutu.
Naam. Mm.
Sasa wakashtuka sana, wakatuuliza ni nini tuliona katika Uislamu.
Naam. Mhm.
Tukaambia huku ndiko ukweli uliko.
Ndio.
Hai, ikawa sasa ni vita pale, imekuwa vita kati ya bibi na mume, bibi na mume.
Mm. Mm.
Watoto hawana mashinda sana kwa sababu unajua watoto ni kuwaelekeza tu, unawaelekeza.
Mtoto akiambiwa na baba jambo anafuata tu.
Sasa Muhammad huyu imamu
Mm.
nimeanza kumwambia unasikizanje wewe, yuko standard 4, alikuwa standard 3, akiwa standard 3 4.
Mm. Mm. Mm.
Sasa alipofika 5 akaelewa vizuri, vizuri mambo haya.
Mm. Mm.
Kanambia baba, afadhali huku. Umeona sasa, kanambia afadhali huku.
Naam.
Ndio alikunja kutembea wakati mmoja Hassan Kenywa alipofika kwangu nikamwambia huyu kijana tulikuwa kwa kanisa na yeye, na sasa ameonelea pande hii, nimeenda Uislamu ndio sawa.
Mm. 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 Naam.
Ile ya mama ya Kikatoliki ameikataa.
Ndio.
Sasa tufanye nini na kijana kama huyo standard 5?
Mm.
Akanambia huyu atapiga shahada tu, nitampigisha shahada, atachagua jina.
Mm. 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 Mm.
Akapiga shahada, akaulizwa angependa jina gani na Hassan Kenywa.
Mm. Mm.
Hassan Kenywa wakati unajua yuko wapi? Bado anasoma Mamburui.
Ndio.
Anja yuko Mamburui, anjatoka Mamburui.
Bado yeye ni mwanafunzi naye.
Alikuwa alisikia huku kumesilimu watu na dadake si ameolewa na huyu amepita hapa.
Mm. Mm. Ndio.
Akajaribu kuja kuangalia ni kina nani wamesilimu, kwa sababu bado alikuwa anasomea, ni imamu anasoma pale Mamburui.
Mm. Naam.
Ndio sasa alipokunja akasilimisha Muha, na Muha wakati ule akapenda jina Ibrahimu, akaitwa Ibrahimu.
Mm. Mm. Mm.
Tulipokaa kaa akiwa standard 6 akasema tumeanza kufuatilia dini yake na yeye.
Mm. Mm.
Akasema mimi fadhi sasa sitaki ile Ibrahimu, mimi nataka Muhammad sasa.
Anataka Muhammad.
Nikamuuliza sasa umependa jina Muhammad?
Ah.
Nikamwambia hilo umependa ndio taitwa sasa.
Mm.
Sasa akachukua ile Muhammad na tukaendelea namna hii sasa.
Ndio. Naam. Sasa hapa, kwa hivyo yule mke aliyetoroka kwa yule mume mpaka leo hajarudi tena.
Huyo hakurudi tena. Huyu ndugu yangu alikuja kuoa mke mwingine aliyekubali Uislamu.
Ah.
Yule mke walipatana wa pili, akasema hana tatizo na Uislamu, akamuoa sasa akiwa mke wa pili.
Mm.
Huyo kwanza yule alitoroka na akaenda kabisa, alikuwa kutoka kule Mwea Ngurubani kwa mchele hapo.
Ndio. Mm. Sasa wale watu watano na wake zao wote unasema walikuwa wameoa ngapi?
Tulikuwa tumeoa watatu, Salim, mimi Shabani na Hussein.
Watatu. Ehe. Ehe. Katika hao watatu mmoja mke akatoroka.
Alafu mmoja mke akatoroka huyo Yusuf.
Kwa hivyo wakabaki wawili wenye wameoa.
Wakabaki
Mm.
watu watano, watatu wawili ndio walikuwa hawajaoa, lakini watatu tuko na mabibi.
Mm. Okay, watatu wameoa. Mhm.
Hawa wawili akanja akaoa sasa, akakuta bwanake bado ni Muislamu.
Mm. Mhm.
Akasema sasa kama ni hivyo ni Uislamu, mimi sitaki. Huyu akatoroka. Huyu wa Hassan huyu wa nne, Hassan naye mke wake akatoroka akaenda kwao, lakini akarudi tena.
Mm. Mm.
Yaani ni vile hawa walikuwa wameoa nyuma yetu, sisi ndio tulikuwa tumeoa kitambo.
Akarudi. Mm. Ndio. Kwa hivyo sasa mkawa takriban Waislamu kama 9 ama 8 hivi pamoja na wake zenu.
Hawa wawili pamoja na wake zetu sasa, wake zetu bado hawajaingia katika dini.
Alafu na watoto. Aha. Ah, okay.
Tutakaa kwa muda mpaka tuambie unajua tulikuwa tumeambiwa usimlazimishe mtu kuingia katika dini, lakini kama ni mke wako muongeleze vizuri, ufanye tabia nzuri, na atakunja kuona Uislamu una tabia nzuri na atakunja kuingia.
Aha. Ah. Ndio. Mm. Ndio. Atavutiwa.
Kama tuseme kwa mfano mbeleni tukiwa kwa Katoliki tulikuwa tunakunywa nini pombe.
Naam. Mm. Pombe.
Sasa kuingia kwa Uislamu tuliwacha pombe kitambo tukiwa tunjasilimu, sababu Uislamu wa kwanza alituambia lakini kitu Uislamu haupendi kabisa ni pombe.
Mm. Mm.
Hiyo mtu anjiondoe na hiyo, akae mbali na hiyo, hiyo tukawacha. Tulikuwa tunatengeneza mpaka miratina.
Ndio. Ni pombe ya kienyeji.
Ile ya kienyeji.
Naam.
Aya tukatoka kwa hiyo.
Mm.
Aya mabibi zetu tulikunja tukawauliza sasa tulipoingia katika Uislamu na wakati tulikuwa kule katika Ukristo, nyinyi hamuoni kuna tofauti?
Mm. Mm. Mhm.
Wakasema ndio tunaona tofauti sababu mmeachana na pombe, lakini hii sasa hatujui tutaenda kule tutakuwa tukikaa na kina nani.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Wanashinda ni kina ni wamama gani watakuta katika Uislamu, na wanashinda Kwani hizi manguo zote mtu yuko nazo, atabadilisha hizi manguo anunue zile ndefu?
Mm. Apeleke wapi?
Sasa anunue zile ndefu.
Mm.
Tunawaambia kwamba sisi si ndio wenye kuwanunulia hizo manguo za kwanza, na hizi zinatakikana katika Uislamu.
Mm.
Sisi ni sisi tutanunua tu mabuibui na ndela.
Ah. Mm.
Wanakuwa na ile mzigo.
Mm.
Sasa tulikunja tukaongea nao kwa miaka miwili wakiwa bado hawajakubali.
Mm. Mm.
Bibi yangu sana sana na huyo wa Hussein,
Mm. Mhm.
sababu wale walikuwa hata wako kwa hii kwaya ya kanisa, walikuwa bibi yangu na huyo wa Hussein walikuwa ni kama ndio wanaongoza kwaya pale mbele.
Mm.
Sasa ilipopita miaka miwili tukawaambia sasa Uislamu huwaga hautumii nguvu, lakini ikifika mahali
Mm. Naam. Mm.
mtu akose kufuata kulingana na anaamulizwa na mumewe.
Eh,
Mume katika Uislamu amekubaliwa kuchukua bibi mwingine ambaye atakubali Uislamu.
ndio. Aha, wakaona hapa tisho.
Ai, wakaangalia, unajua walichukua msana mzima wakaketi mahali wakaanjibizana mambo, wakauliza kwani hii sasa familia zetu hizi tumekaa kwa miaka hiyo yote karibu miaka 10 na kitu tukiwa tumeoana na mabwana zetu, dini tu ndiye tafanya kweli tuwachane sasa wakawane tena?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wakaamua siku moja ilikuwa Alhamisi nakumbuka, walizishinda wameketi mahali pamoja.
Mm. Tena mi nasubiri hapo, sikukati, lakini nasubiri pale sasa kwa kusilimisha.
Ndio.
Nyinyi mshasoma, mshajua kusilimisha, au tena mtawapakia kwenye baiskeli mwapeleke Embu na Kutus?
Sasa hapa unajua kuna kitu kimoja tunataka wajue.
Mm. Naam.
Walikuwa wanaona kama Uislamu ni wa wanaume peke yao.
Ndio.
Kwa hivyo tulikuwa bado tumejua kusilimu, ile kupigisha shahada tumeshafika mahali pa kujua.
Naam.
Lakini tunataka tufike msikitini, waende wasilimu msikitini na uone kuna kina mama wengi sana.
Mm. Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa adhari yetu kuwapeleka.
Mm.
Tuliwapeleka Kutus.
Ndio.
Walikunja hiyo Alhamisi wakatuambia sasa sisi tumekumbali na tuko tayari kuingia sasa katika Uislamu.
Mm. Naam, naam.
Tukawaambia sasa kila mmoja ajitayarishe, kesho tunaondoka sote tunaenda Kutus.
Mm. Mm.
Sasa tulichukuana mimi, Hussein, bibi yangu na bibi yake.
Mm.
Tukawaambia mtu atabeba tu leso mbili ya kuingia msikitini, sababu huwezi kuingia na hizi nguo fupi.
Mm. Mm. Naam.
Wakachukua kila mtu leso mbili, tukateremka Kutus.
Mm. Naam.
Tukaenda tukaona imamu, tukamwambia tumekuja na mabibi zetu, amekubali kusilimu.
Mm. Naam.
Saa hiyo kufika hivi walikuwa washachukuliwa na wale wa kina mama wa Kutus.
Wamama. Naam, naam.
Tena wamewavalisha mbuibui, kila mtu mbuibui, kabla hata hajapiga shahada.
Kabisa. Mashallah. Shahada. Ah.
Sasa wakapiga shahada pale, wakaalikwa na wale mabibi kwao manyumbani, ziko karibu na msikiti.
Aha. Aha. Ndio.
Wakaenda wakatengenezewa rangi pamoja na sisi tukiwa na imamu, tukakula hapo.
Naam. Mm.
Ai, tulipotoka hapo wakatuambia kweli kuna watu walio kweli ile Islamu sasa unaona ya Uislamu.
Uislamu, ikram, ikram. Mm. Mm. Naam.
Amesema ai, wale wakina mama wametupokea kwa njia ya heshima sana.
Ndio.
Tukamwambia nyinyi si mlikuwa mnauliza mtakuwa mkikaa na kina nani?
Naam.
Sasa wakaridhika na tukatoka hapo tukarudi nyumbani.
Ndio.
Sasa tukapanga na wale kina mama na yule imamu, kutapangwa siku moja wanje watutembelee.
Mm. Ndio.
Na ilifika mahali ikapangwa na wakakunja wakatutembelea huku mashambani. Unajua sasa walikunja mpaka kwa ndugu yetu mmoja katika wale walisilimu.
Mm.
Unajua sasa kutoka kwa wale watano tumeanza kupatia wengine habari ya Uislamu.
Naam. Aha.
Amesilimu mmoja alikuwa anaitwa Hamza.
Hamza.
Hamza ni yule alikuwa amekunja kwako ofisini.
Mm.
Amesilimu huyo Hamza na nyumba yake ilikuwa kubwa.
Mm.
Kwa hivyo tukaona wale watu wa Kutus watatoshea kwa ile nyumba ya Hamza.
Mm. Mm. Mm.
Tukatengeneza kikao hapo.
Mm.
Na tulikaa hapo na hawa watu wa Kutus wiki ilikuwa siku nne.
Mm. Mm.
Siku nne ilikuwa Alhamisi, Ijumaa tukaswali pale, Jumamosi, Jumapili wakaondoka wakarudi kwao.
Mm.
Kwa hivyo hawa mabibi zetu wakaona kweli hata huku kwa Uislamu kuna company ambayo iliwavutia.
Mm. Sasa muda huu wote baada ya miaka miwili na tunaendelea karibu mwaka wa tatu, wake zenu wamesilimu na watoto wengine wamekubali Uislamu, bado hakuna msikiti.
Ndio. Hakuna msikiti
Kuna sehemu moja uliniambia inaitwa Zambia, mliwahi kukodisha ama kitu kama kile, lakini kabla hujatuambia kuhusiana na Zambia, utatupeleka tukaone Zambia ni wapi, Waislamu wajue hapa Zambia ni wapi, si nchi ya Zambia, ila humu humu ndani ya Karumandi katika hiki kijitown kidogo kuna sehemu inaitwa Zambia.
Zambia ndio. Sasa vile tulifanya ndio. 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 Ni humu Karumandi kuna kijisehemu kimepatiwa jina Zambia. Ndio.
Hii Zambia Mambo gani yalikuwa yanafanyika pale na kulikuwaje?
Ndio.
Ni baada ya mapumziko madogo. Mpenzi mtazamaji, usibadilishe mitabendi, usiondoke pale, usilog out yani. Kaa hapo online inshallah, na tutajifunza mengi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji, ndugu Waislam, ndugu katika iman, karibuni sana. Hapa ni katika msikiti wa Mukurweini pamoja na Markaz ama Mukurweini Islamic Center, na mjengo huu unaendelea baada ya mapumziko ya takriban mwezi mmoja tangu pale tulipo update na kueleza kazi ilivyokuwa inaendelea. Hapa tumefikia ni kuna jengo ukuta ama inavyojulikana kama perimeter wall ama fence, na alhamdulillah tumeweza kukorogea baadhi ya columns, na tulipokuwa tunafanya kazi hii mwezi uliopita tulisimamisha kwa sababu pia tulikuwa na upungufu wa materials, lakini alhamdulillah kwa sasa baada ya mapumziko ya takriban mwezi mmoja tumeweza kupokea vyuma kama unavyoona, na hapo tumeletewa mchanga na kokoto, na inshallah mafundi watarudi rasmi kwa sababu wengine nao walikuwa wameenda mapumzikoni. Kwa hivyo kama unavyojionea kwenye picha, tumeweza kupokea vyuma vya aina tofauti tofauti kwa ajili ya ujenzi wa ukuta ama kuweka grills katika ukuta huu unaouona hapa. Vile vile jengo la duka na ofisi linaendelea alhamdulillah, na tunatarajia muda wowote basi tutakuwa ni wenye kukamilisha na vile vile kukamilisha rangi katika jengo letu. Kama tulivyokwisha kuelezeni hapo mwanzo ni kwamba tunatarajia kukamilisha ukuta kisha tumalizie na rangi katika floor ya chini ya jengo la Markaz. Inshallah katika jengo vile vile tumejaribu kueleza Waislamu ili waweze kuchangia na apatikane mtu aje aweze kukamilisha inshallah jengo hili, kwa sababu ndani kumebakia vitu vichache sana, vitu vidogo vidogo, na kama unavyoona hapo nje tumejaribu kuweka floor, yani tumekoroga koroga hapo ili kuondoa matope. Kwa hivyo kazi ilikuwa inaendelea vizuri na tunatarajia inshallah itaanza tena upya na itaendelea vizuri. Mwenyezi Mungu atie wepesi. Kwa hivyo hapo ndipo tumefikia. Kila ambaye angependa kushiriki katika ujenzi huu basi nambari zetu za simu ni zile zile, lakini inshallah tunatarajia ndugu zetu Waislamu kutoka hapa popote pale ulimwenguni, atakayeona kuna umuhimu wa yeye kuchangia inshallah Mwenyezi Mungu basi ndiye atakayemlipa. Majengo yanaendelea vizuri alhamdulillah, hatuwezi kulalamika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali na tunatarajia kila kitu kitakuwa sawa kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amekadiria. Sisi ni kumtarajia tu yeye Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye, tunatawakal kwake aweze kutusaidia. Kwa hivyo huo ndio mjengo, na alhamdulillah rangi imefanyika vizuri, na kilichobaki ni kufunga mataa, baadhi ya mataa inshallah. Kwa hivyo inshallah, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee vipi, salama?
Ya.
So hapa ndo Karumandi, na hii town sio kubwa, si town kubwa, lakini mashallah inakuwa
Ndio. Inakuwa kwa haraka sana.
kwa haraka. Nafikiri wakati mnasilimu kulikuwa hakuna manyumba mengi hapa wakati.
Wakati tukisilimu hata pande hii kuna ploti ya msikiti kulikuwa hakuna.
Ndio.
Kulikuwa hakuna.
Naam.
Kwa hivyo ploti zenyewe zilizokuweko zilikuwa ni za pande hii.
Ndio.
Kwa hivyo huku kumejengwa, msikiti ulipojengwa katika sehemu hii ndio kwa wakati huu kumeanza kukua zaidi.
Naam. Ndio.
Kwa sababu kutoka pale tunaelekea Zambia, hata ploti ya msikiti imekuja kupatikana katika sehemu hii, na ploti zingine ambazo zimesikana na msikiti zimeanza tu kupatikana kwa wakati huu.
Ndio.
Yaani kwa muda wa kitu miaka 4 hivi ndio kumeanza kupata
Naam.
Ploti kukua kwa upande huu.
Okay.
Lakini mbeleni ilikuwa ni pande hii tu ya chini.
Aha.
Ndio ploti zilikuwa.
Mm.
Ya.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hapa tunatembea, tunaelekea, tumetoka msikitini, tunaelekea sehemu moja hivi ambayo hawa waliposilimu walikuwa wakienda kukutanika, wanaketi pale kutathmini jinsi gani watakavyoendelea na ibada ya Kiislamu, kwa sababu hawataki familia zao zijue wamekuwa ni Waislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ilikuwa ni karibu na mto.
Sasa mwanzo mwanzo pale tulipokuwa wale watano, tulikuwa tunatoka mashambani mwetu tunakusanyika katika huu mji wetu wa Karumandi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo inapofika wakati wa dhuhuri tukiwa tuko hapa,
Ndio. Mm.
tulikuwa tukienda kuswali kando kando ya mto kwa sababu hatungeweza,
Ndio. Mm.
tulikuwa hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza kwenda tujivunia tuko katika swala, kwa sababu ilikuwa ni katika na nini ploti za watu ama sehemu zenyewe ambazo tunaweza kwenda kuswali ni katika sehemu za watu.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tukaona kule kando kando za mto ndio ni sehemu ya serikali.
Mm. Mm. Na pia ilikuwa haijajengwa, hakuna sehemu, sio sehemu ya mtu.
Ilikuwa haijajengwa, kwa hivyo ni kule kando kando ya mto, hiyo ni sehemu ya serikali.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tukiwa pale tulikuwa tunaenda tunatawadha pale kwa mto, mmoja anaongoza, tunafunga swala yetu.
Naam. Ndio.
Baada ya kufunga swala tunaketi hapo tukitia dua.
Mm.
Ndio tulikuwa tunakutwa na mpaka askari wa AP wanatuliza ni nini kiko hapo katikati.
Nini mnafanya hapo?
Hivi tumefunga, si unaona?
Wao mmekaa mduara
Tumekaa dua la vile Waislamu wanavokaa ili kuweka dua.
Mm. Naam.
Sisi tukiweka dua wanakunja hapo tukiwa sako namna hiyo, wanatuliza nini kinaendelea hapo.
Mm.
Walikuwa naona kama pengine tunafunga bangi pale katikati ya ile duala.
Ndio.
Unaona Sasa ndio sehemu hiyo tunakaribia hapa ya mto, ndio tulikuwa tunaswali kando kando.
Ndio, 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 ndio. Naam. Ndio.
Tena ni changamoto kubwa kwa sababu tumepitia katika hiyo hali na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuongoza mpaka wa leo.
Naam. Alhamdulillah, neema kubwa sana kuwa Muislamu, na watu wengi wamepitia dhiki, shida, maudhi na mwisho wakaja kusimama.
Neema kubwa. Ndio. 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 Mto wenyewe ndio huu, japokuwa ni vile umepungua maji, zamani ilikuwa ni mto mkubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati huu imepungua maji kwa sababu ya ubadilifu wa hali ya hewa.
Mito mingi sasa imepungua maji, hali ya hewa. Naam.
Kwa sababu enyewe nafasi hii tunayotembelea sasa, kutoka hapo naona hii sengenge, hii ni sehemu ya serikali.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndio tulikuwa tukikusanyika, aidha ni swala ya alasiri ama ni swala ya dhuhuri ama ni magharibi, tulikuwa tunaswali katika sehemu hizi za serikali kwa sababu hatungeweza kuswalia mahali pengine.
Mm. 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 Ndio.
Nayo mbando mpaka tukiswali katika hizi sehemu kulikuwa na changamoto kwa sababu Uislamu wenyewe haujulikani ni nini, nao askari wanaona kama pengine tumekuja kuketi chini kufanya mambo mabaya, wanakuja kutuuliza nini kinaendelea.
Mm. Mm. Ndio. Sawa sawa.
Ndio sisi tulikuja tunawajulisha kwamba sisi ni Waislamu, ni wakati wa swala umefika, na ndio tumekuja tukatawadha hapa kwa mto tukaswali hapa kwa nyasi.
Mm. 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 Ndio.
Na baadaye ndio walikuwa wanaangalia wakaona kweli hao watu ni Waislamu, wako na kofia, na kusema kweli walikuwa na swali vile wanasema, lakini wakatuambia walikuwa wanafikiria pengine tumeketi hapo ikiwa pengine ni ngenge la kufanya vibaya.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ndio.
Mashallah. Kwa hivyo sasa hapa kwenye hii nyasi ndio mlikuwa mki Mm.
Sehemu hii yote kutoka hapa mpaka kule tulikuwa tunatafuta sehemu tunaswali.
Mm. Ndio.
Wakati huu hata hii kiwanda ya majani chai ilikuwa haijajengwa.
Oh, kuna center hapa.
Senta hii ya majani chai ilikuwa bado haijajengwa.
Naam.
Lakini hizi ploti bado zilikuwa, kwa sababu hii ni ya zamani hii.
Mm.
Na ndio baadaye tulipokuja kufika watu kama 10, tulishikana tukaulizana, sasa tuko Waislamu, hatuna nafasi ya kuswalia, tutafanya nini?
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Ndio tukatafuta sehemu hapa.
Mm.
Sehemu ya Zambia yenyewe ndio hii.
Zambia yenyewe sasa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, tunaendelea vizuri kusikiliza kisa cha Sheikh Shaaban, jinsi gani walivyosilimu na yapi yaliyowakumba. Tunaona kwamba wamesilimu na wamefika takriban watu 10, hawana msikiti, na kabla hata wake zao kukubali Uislamu walikuwa kiswali hapa kwenye nyasi hapa karibu na mto. Ni kwa sababu hapa sio sehemu ya mtu binafsi, ni ardhi ya serikali.
Ni sehemu ya serikali kando kando ya mto.
Kwa hivyo hawaogopi kama Labda mtu atakuja kuwauliza mnafanya nini katika shamba langu.
Ndio.
Kwa hivyo wao walikuwa na swali hapa, na baada ya muda mrefu wakaulizana tutaswali kwa mto mpaka lini. Kwa hivyo wakachukua hatua moja ambayo ilikuwa ni kutafuta sehemu ya kukodisha, sio?
Sehemu ya kukondisha ili tupate kanyumba ambayo watu hawa 10 tunaweza kukutana siku ya Ijumaa na tukaswali pale.
Aha. Mm. Mm.
Na wakati huo ni wakati tulipatana na mzee mmoja ambaye alikuwa amekaa na Waislamu kutoka Kutus na akaufahamu Uislamu akasoma kidogo, akatwambia atakuwa akisaidia kwa hutuba katika hiyo kanyumba ambayo tutakondisha.
Mm. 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 Mm.
Yenyewe atajitolea awe akitoa hutuba ya kila Ijumaa na tunaswali Ijumaa pale, alafu tunatawanyika kurudi.
Naam. Na sasa hapo ni wanaume tu.
Hapa ni tumeshikana, si wake zetu wamesilimu.
Mnaswali na wao pamoja ama?
Katika ile kanyumba si tulifanya partition ya karatasi.
Aha.
Tulifanya partition ya karatasi namna hii, wanawake wanakaa kando pande yao na wanaume tulikuwa tunakaa pande yetu na imamu ako pale pale. Huyo mzee.
Kwa hivyo hapo ndipo panaitwa Zambia.
Hapa ndio Zambia sasa, hizi plot zote ndio Zambia.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ndo tumefika Zambia sasa.
Na ndipo tumepata nyumba pale.
Kwa hivyo tuende mpaka sehemu ambayo walikuwa wamepata sehemu ya kuswalia, chumba ambacho ni cha kupangisha, na kuna vyumba vingine jirani, na kuna mengi yalikuwa yanafanyika katika vyumba jirani ambayo tutakuja kuyasikia inshallah.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, twende Zambia.
Zambia. Zambia ndio hii.
Unaona Zambia?
Jina ndilo hilo Zambia.
Zambia imefichwa na nani?
Zambia Estate. Zambia Estate.
Mm.
Sasa hapa ndio msikiti ulikuwa.
Mm.
Mwenye hii ploti hapa palikuwa panjajengwa wakati ule.
Mm. Mm.
Tulipomuuliza kama tunaweza kupata nafasi hapa, akatuambia kuna nafasi, lakini sisi tujitolee, sisi tunataka kujenga msikiti tujitolee, ili sasa atuonyeshe mahali pengine atabomoa nyumba tunje tujenge kama msikiti yetu hapa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na tukamwambia tutaweka na kimbula. Akatwambia na tatizo, sisi vile msikiti unafaa kujengwa tujenge namna hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tulisikizana na yeye, tukaenda katika nyumba moja yake ilikuwa na hapa, alikuwa anataka aihamishe.
Naam. Mm. Naam.
Akaimbomoa hizi mbao, unaona hizi ziko na rangi ya nini?
Nyekundu.
Nyekundu.
Naam.
Akazimbomoa, tukashikana wale wanaume 9.
Mm.
Tukaanza kuzibeba tukizilete hapa.
Mm.
Na wale watu tulisilimu, kuna wale walikuwa na ujuzi wa ufundi wawili.
Mm.
Kwa hivyo walikuwa wanatuongoza kwa kujenga na sisi tunaleta nini zile mbao.
Mm. Naam.
Kwa hivyo tukajenga kanyumba na tukatoa nini kimbura hapa.
Mm.
Kimbura ilikuwa imefika mpaka hapa. Hii ni nyumba, yani tulipotoka hapa unajua imekondishiwa watu wengine ndio wamebadilisha hii nyumba.
Oh, hapa. Mm. Ndio. Eh.
Lakini kimbura kilikuwa ni hapa, tulikuwa twaingilia kule ndani.
Mm. Natokea huko nyuma.
Twaingilia kule ndani, wanawake wanaenda pande yao, wanaume pande hii.
Naam. Mm.
Lakini tulikuwa twatawadha kwa mto.
Ehe.
Tulikuwa unashika udhu kwa mto sababu kule huku hakuna
Ndio. Mto ni kama hatua 50 tu.
tulikuwa na slippers 3 za msikiti, wakienda watu watatu wanatawadha, wanakunja hapa, wanafunga suna zao ndani, wengine watatu wanaenda.
Mm. Mm. Ndio.
Mpaka aliyetununulia ardhi ametukuta katika hii msikiti ya kukondisha.
Mm. Sasa hapa Zambia wakati huo kulikuwa na vyumba vingine majirani.
Ndio. Hapa sasa tukiwa na msikiti hapa, si unaona ile nyumba iko pale?
Ndio.
Ilikuwa bado ni ya mbao, imeenda hivi imezunguka kule nyuma kuna nyumba zingine na huku nini kuna nyumba zingine.
Ndio. Mm. Naam.
Kwa hivyo msikiti ulikuwa katikati ya zile nyumba za kukondisha.
Aha. Aha.
Tulikuwa tunapitia mambo magumu sababu wenye kukondisha kule wakati mwingine tumekunja Ijumaa wamekaa kama wako uchi sehemu ile ya msikiti.
Mm. Yaani kulikuwa na watu wanakaa uchi huko nyuma.
Ndio.
Kiingilio.
Si ndio?
Na labda zilikuwa ni nyumba za watu tu binafsi kuishi ama kuna biashara nyingine ilikuwa inaendelea?
Sasa zile nyumba sijui kama hilo jina tutataja hapa.
Mm.
Zilikuwa ni nyumba za watu kukaa, lakini si unajua tukiwa msikitini wamekuja na wanaume zao na kustarehe kule na nini.
Yaani ilikuwa ni nyumba kama vile inafanywa biashara haramu.
Ndio hilo biashara haramu.
Yaani kwa shekha naogopa kusema ilikuwa ni danguro.
Ndio. Ndio. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Na ilikuwa huku wanasali, lakini pia kama hujakaa makini pia unasikiliza yanayojiri katika vyumba majirani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo ikawa ni mtihani kwao, na baadaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu akawafanyia, akawaletea neema kubwa.
Ndio. Sahali. Ndio.
Akatokea mfadhili na akanunulia sehemu Ambao tumetoka kule msikitini.
Na alikunja mfadhili mwenyewe alikunja akaswali katika hii msikiti.
Aha.
Unajua kufunga swala katika hii nyumba si watu tumeenda sasa kufika ile familia simekunja yule mzee alijitolea, wote ni Waislamu na sisi tuko 9 na wake zetu tukawa ni karibu watu 20 sasa.
Ndio. Ndio.
Kufunga hapa katika hii nyumba mlikuwa mnaingiana kabisa hivi na mnalukuu mkiwa mmeshikana hivi kwa sababu hakuna nafasi nyingine ya kukanyanga hivi.
Hakuna nafasi
Ulikuwa unakanyanga hivi. Lakini ustadhi akatwambia Sani Kenywa itakumbaliwa kwa sababu hatuna lingine na tuna ile usu ya kufanya ibada.
Au vipi muli wakati mnabanana hivi pia mnabanana wake zenu au
Sinakwambia tumefanya partition ya karatasi, lakini unasikia hiyo karatasi ulikuwa unasikia kumbe unajua kina mama wako pande hii, lakini katika ile karatasi hakuna mbao ama nini, kamefungwa tu na kamba hivi.
wanaume? Unajua karatasi unaweza ukabana kabisa ukawa unasikia Ndio wamejaa. Ndio. Ndio.
Si unaona ni kama katini. Kwa hivyo mnashikana tu, japokuwa ni vile kuna karatasi katikati.
Kwa hiyo yani kwa ufupi haumuoni, lakini unasikia hapa kuna bega la mwanamke.
Amuoni. Lakini unasikia kuna mwanamke mmeshikana tu. Wako pande yao na nyinyi mko pande yenu, na ni karatasi tu.
Lakini yani ile karatasi imekatiza network kidogo.
Ndio.
Alhamdulillah, neema. Nakumbuka kuna siku moja niliposilimu, haikuisha miezi kama miezi 4 hivi, ikawa ni wakati wa Ramadhani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nilienda kuswali katika uwanja fulani Nairobi, na ikawa kulikuwa kuna utaratibu maalum wa wanawake wapita wapi, wanaume wapita wapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi nikajua siwezi kukosa swala, na hapa naona takbira zaidi zimeanza.
Ndio. Ndio.
Basi kila mtu alisimama pale alipo ili tuweze kuwahi nini takbira.
Wa takbir.
Basi siku hiyo mimi nimesali safu moja na wamama na wanaume, ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini nilifurahi kidogo.
Ndio, ndio, ndio. Wa inna ilaihi rajiun.
Basi mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, iwapo pia wewe unaweza kuwa na kisa ambacho kinaweza kuwapa motisha ama kuwapa moyo wengine ambao labda wana upungufu, wana udhaifu fulani, au una kisa ambacho kinaweza kuwa kinaelimisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu, usisite kuwasiliana nasi ili tuweze kujua jinsi gani tutakavyoweza kukutana inshallah. Kwa hivyo tumesikia Zambia ilikuwa imejengwa msikiti, wakaruhusiwa na mwenye lile jengo kuweka kama mihrab vile ili kuonyesha kibla ni wapi, na walikuwa kitawadha katika mto huu. Huu mto unaitwaje?
Unaitwa Mto Thiba.
Huu ni mto Thiba.
Ndio.
Ukiangalia kwenye Google Map Thiba, mto Thiba, ama unaweza angalia Karumandi ni wapi.
Dhiva.
Utaweza kuona maeneo haya ni maeneo aina gani. Kwa hivyo inshallah mnakaribishwa sana Karumandi. Na hapa sina la ziada, tumesikia kisa cha ndugu yetu Shaban. Kwa hivyo mimi na Shaban inshallah, Sheikh Shaban, moja kwa moja tutaingia katika huu mji wao mdogo mdogo, angalau tusemezane na wasiokuwa Waislamu, tusalimiane, na inshallah kama ilivyokuwa kawaida yetu ya dawa mashinani, tutakuwa tunaruhusu kuulizwa swali au kuwauliza maswali. Kwa hivyo usibanduke inshallah, mpenzi mtazamaji. Kama huja subscribe, tafadhali nakukumbusha tena kusubscribe ni free of charge. Subscribe. Muislamu, usiyekuwa Muislamu, subscribe. Hii channel inapendwa na watu wote inshallah. Naomba tusalimiane kidogo tujuane.
Tujuane.
Habari ya jioni.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo. Na wewe unaitwa nani? Kwanza mimi ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa Munene.
Munene. Una jina moja tu?
Naitwa Duncan Munene. Sobi.
Mimi kabla sijawa Muislamu nilikuwa naitwa Duncan Kuria. Nikawa Muislamu nikabadilisha, nikawarudishia wazungu jina lao, nikachukua jina Ramadhan.
Ramadhani. Okay.
Sasa wewe hujai kutamani kuwa Muislamu?
Hapana. Nilikuwa Mkristo.
Wewe ni Mkristo eh?
Mkristo.
Ukiwa Muislamu ungependa kuitwa nani kwa mfano? Huyu Sheikh unamjua anaitwa Sheikh Shaban, si ndio?
Namjua tu ni wa kwetu huyu. Tunajuana.
Hivi wewe ukiwa Muislamu ungependa kuita jina gani?
Hiyo majina ya Kiislamu sijui. Anjua majina mzito sana.
Ni ngumu.
Kuitwa Muhammad yani majina mzito sana hiyo.
Mzee wangu, wewe ni mtu wa imani ya gani katika Katoliki au
Hiyo inaitwa Full Gospel.
Full Gospel?
Full Gospel ni of Kenya.
Kwani kuna half gospel?
Hakuna, inaitwa Full.
Kuna hatuseme hapo hawezi ikakosa, iko tu hapo, lakini yako ni furu.
Full charge.
Furu chaji.
Mzee wangu, hujatamani hata siku moja kuwa Muislamu?
Hapana.
Kwa nini?
Sababu iko na dini yangu hiyo nakwambia inaitwa Full Gospel sasa na inampenda tu. Sio ni mpa yake. Naona mzuri. Inampeleka mimi mzuri, nakaona maisha yangu inaenda mzuri.
Ndio.
Hata nikiomba nikaona maombi yangu inasikika vizuri.
Inafika kwa Mungu.
Inafika kwa Mungu.
Ndio.
Sitamani kwenda kuwa Muislamu ama dini nyingine. Nataka kukaa na hiyo tu.
Hivi kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Ni Mkristo. Ndio.
Sasa nani alikwambia uwe Mkristo mzee wangu?
Mimi tu niliamua.
Uliamua?
Niliamua kuamua na akili zangu nikaona mzuri, niingie kwa Full Gospel of Kenya, naona mienendo yao ni mzuri, hawezi kufanya matendo mabaya, hata kukosea mtu.
Ndio.
Nikaona kama nikatamani, nikaona hiyo ni mzuri ya kukaa naye. Ni nyumba yangu.
Lakini unajua unaweza kuwa sehemu ukawa unasema hapa ni pazuri, baadaye ukifika sehemu nyingine ukasema ah, kumbe hapa ni pazuri zaidi. Unasikia pazuri?
Zaidi.
Sasa umejaribu Uislamu, sasa tunakaribisha uje uwe Muislamu, utaona Uislamu ni mzuri zaidi. Unajua nini Uislamu maana yake? Unyenyekevu. Unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na ukijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupenda, atakusamehe madhambi yako, kwa sababu Uislamu unafundisha watu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wangapi? Wangapi? Unafundisha umwabudu wangapi?
Mungu mmoja.
Hivi huko kwa Full Gospel huwa mnahubiriwa kumhusu Yesu?
Kumuhusu Yesu na Mungu pamoja.
Unaambiwa Yesu ni nani?
Sababu Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio Biblia inatufundisha namna hiyo. Ni mtoto wa Mungu Yesu Kristo. Ndio alimtuma hapa ulimwenguni akunje aumbilie watu wa ulimwengu wajue Mungu.
Sasa na wewe pia una watoto
Iko na watoto. Ni wasee watoto wazima tu.
na wajukuu pia,
Na watoto wangu na wajukuu.
na Mungu ana mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Alikuwa mtoto mmoja, anasema mtoto wa pekee mmoja tu.
Sasa kati yako wewe na huyo Mungu mwenye mtoto mmoja, nani ako na utajiri wa watoto?
Ni mimi. Ni mimi. Sababu Mungu alikuwa na mtoto wa pekee. Na mimi ni watoto, niko na watoto wengi. Sababu
Umemshinda Mungu.
si Mungu anaona ni mzuri niwe na mingi yao kwa hapo na mmoja tu, sababu ndio anaumba inji na watu.
Hai, wewe mzee wangu wewe.
Hebu niele.
Sasa sikiliza, ngoja tuagane vizuri. Usiniache hivyo, usiniache hivyo wewe mzee wangu. Sawa. Kesho uje tuongee zaidi. Sawa mzee wangu. Asante. Mzee wangu. Jambo. Wanakuita nani? Mimi naitwa Ramadhan Kuria na ni Muislamu.
Na mimi naitwa Mbugi.
Mboge. Dini gani?
Wa Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Hii ndo nini?
Kiraiko.
Oh, sio bangi.
Hapana.
Okay, sawa. Kiraiko, tumbako. Kaka, habari za jioni.
Poa poa. Salama.
Umesikia jina langu sio?
Na nimesikia.
Na wewe wanakuita nani?
Macharia.
Macharia. Na wewe dini yako?
Katoliki tu.
Katoliki. Na huyo mwingine kama Muislamu, Muislamu huyo. Wanakuita nani?
Naitwa Isaac.
Isaka ni Muislamu, na vile nakuona wewe mpaka umevaa na kofia unakaa Muislamu. Hivi wewe dini gani?
Yangu ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu? Okay. Huyo ni Muislamu. Sasa rafiki yangu, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Hapana.
Hujui kitu?
Sijui kitu.
Kwa sababu hutaki kujua, si ndio?
Sitaki kujua mimi.
Hutaki kujua.
Hapana.
Na msikiti uko hapa karibu, kwani Waislamu walikuudhi?
Hapana.
Kwa nini hutaki kujua mambo ya Uislamu?
Mimi nataka kukaa hivyo hivyo nakaa.
Catholic.
Huko wa Catholic.
Catholic naona wanasema kunywa kidogo sio dhambi.
Ndio.
Na wewe unaonja. Ama ni kunywa sio kuonja.
Hiyo ni kunywa.
Okay, na unafikiri wakati umekunywa unaona kama Mungu anafurahi ama anakasirika?
Anakasirika.
Kwa nini? Kuna kanisa mnaambiwa mnywe.
Hapana, hiyo ni kupenda kwa mtu.
Kwa hivyo wewe ukinywa kanisa unaruhusiwa kunywa.
Ndio, hiyo ni kupenda kwa mtu. Kama nataka kunywa. Kama hutaki ukakaa namna hiyo.
Na yule padri wenu, yule kiongozi wa kanisa anakunywa.
Hapana, hakunywangi.
Sema ukweli. Mbugi huyo katoweka. Haya. Bro, wacha niongee na wewe. Huyu amesema ni Muislamu. Na wewe ni unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter.
Petro.
Petro ndio.
Petro ni mtu wa dini gani?
Mimi ni wa Katoliki.
Hapa ni Catholic tupu. Naomba nikae hapa kidogo. Uniambie mawili matatu kuhusiana na Katoliki. Nini maana ya Catholic?
Si mimi wenda huko tunaabudu Mungu peke yake, hakuna maneno mengine.
Mimi ukiniuliza mimi dini gani nakwambia Uislamu. Maana yake unyenyekevu.
Safi.
Mnasemaje hapa kwenyihia, kwenyivya?
Kwenyibia.
Nyinyi hamna hechi nyinyi. Mnasemaje?
Kwenyibia, kwenyibia.
Kwenyivya. Na nyinyi ni Wakikuyu wenzetu lakini hechi hamna. Ndo maajabu. Haya sawa. Sasa yani huku baridi mnahitaji
Bebo, bebo, bebo.
mbevo. Kule ukivuka mto kule Sagana upande ule wa kwetu Nyeri wanasema aheho.
Heo, heo.
Sasa hebu nikufundishe kitu. Unajua pilipili inaitwa hoho. Mnahitaji?
Tunaita tu hoho.
Kwa hivyo hiyo mnaita hoho.
Tunamiita hoho.
Maana hamwezi kuita popo.
Hapana, ni hoho.
Kubadilisha hichi haina maana tena.
Haya, hebu sema hihi no heyo hoho haha hihi.
Hihi no. No hihi. Hihi no haha hihi.
No heyo hoho haha hihi.
Hapana, hiyo ni ngumu zaidi. Hiyo ni ngumu.
Ni Kikuyu no heyo hoho haha hihi.
Niyo haha hoho hihi.
Ngoja ngoja ngoja. Hebu njoo ujaribu, njoo ujaribu. Njoo kaka, njoo. Njoo ujaribu kidogo. Keti hapa. Hebu jaribu. No heyo hoho haha hihi.
No wewe hoho rudia.
No heyo hoho haha hihi.
No wewe hoho aba no heo hoho haha hihi.
No heo, yani inawezekana nipewe hoho hiyo hoho, haha hapa, hihi labda. Yani si unaona ni Kikuyu lakini sababu nyinyi hamna hechi inakuwa ngumu sana kutaja. Rafiki yangu wewe ni dini gani? Unaitwa nani kwanza?
Daniel.
Danieli. Wewe ni mtu imani gani?
ACK.
ACK. Nini maana ya ACK?
Kuabudu Mungu. Kuabudu Mungu.
ACK maana yake nini?
Anglican Church of Kenya.
Anglican Church of Kenya. Hata mimi zamani nilikuwa Anglican. Lakini nilipoona ni ya Kenya peke yake, nikasema kidogo acha nitembee tembee nikatafute ya watu wote. Hivi unajua dini ya watu wote ni gani?
Hapana.
Inaitwa Uislamu, yani unyenyekevu. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Islamu sijui mambo na Islamu.
Hujui chochote kuhusu Uislamu?
Hapana.
Unajua msikiti ulipo? Wapi?
Hapa juu.
Kutoka hapa tulipo mpaka msikitini kama dakika ngapi?
2 minutes to 3.
Ha?
3, dakika 3.
Kutoka hapa tumeketi kwenda msikitini dakika ngapi?
3.
3. Kwa kutambaa ama kutembea?
Kutembea.
Una hakika kutoka hapa mpaka msikitini dakika 3 mzee? Ulisema unaitwa nani wewe? Petro.
Hello.
Petro, kutoka hapa mpaka msikitini dakika ngapi?
Mbili.
Ha?
Mbili au moja.
Unaonaje mimi naye tuanze kuhesabu kutoka hapa mpaka msikitini tuone dakika ngapi?
3.
Tutaweka saa tuangalie, tutaweka stopwatch. Tuanze saa hizi kuondoka hapa mpaka msikitini, alafu tukifika msikitini tusimamishe tuone dakika ngapi, sawa? Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Ngoja tuweke stopwatch, alafu tunaenda msikitini tuone dakika ngapi, alafu tunarudi hapa. Tawachilia mrudi sawa. Ngoja tuweke stopwatch.
Tunaweka 0 eh? Haya, simameni. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, saizi tunataka kuona kutoka hapa katika hiki kikao, ili baraza hili mpaka msikitini inachukua mtu dakika ngapi kutembea? Iko ngapi hapo? Iko 000 eh? Asante, twende. Tunaenda msikitini tuone itachukua muda gani. Anayetaka kuja msikitini karibuni, alafu njooni, njooni. Tunaenda msikitini. Hatukimbii, tunaenda polepole tu, polepole tu. Haya. Sasa bwana Danieli, unasema hujawahi kukaribia msikiti.
Nimewahi.
Na huwa wakiitana huwa unasikia.
Nasikianga wakiitana.
Lakini hujataka kujua wanaitwa kufanya nini.
Hapana.
Okay. Tunaendelea mpaka sasa hivi imetuchukua sekunde 49, 50, 51. Tunaendelea tu. Kwa hivyo tunataka kujua hawa kinachowazuia kwenda msikitini ama kutaka kujua Uislamu ni nini hasa. Sitaki muogope, nataka mniulize, kila mtu aniulize swali. Sawa? Usiogope. Na tumefika msikitini. Msikiti uko hapa. Geti ya msikiti ndio hii. Na imetuchukua dakika 1 na sekunde 20. Si unaona eh? Haya. Bwana Danieli. Danieli ni wewe na huu ni Petro. Danieli, hebu niulize swali na usiniogope wala kuogopa mtu yeyote kuhusu dini yetu.
Mimi sina swali.
Na kualika uwe Muislamu.
Hapana.
Umeridhika pale ulipo?
Niko sawa.
Eti ni wapi? Catholic?
ACK.
Oh, ACK. Aha. Sasa ACK unamfuata nani huko ama nani alikufundisha uwe mtu wa ACK?
Tangu utotoni wangu nimelelewa huko.
Okay. Na kwa mfano tuseme tangu utotoni umekuwa mtu maskini, leo mtu akwambie utajiri ndo huu, utakubali ama utasema ah, mimi nimelelewa maskini sitaki utajiri?
Naweza taka utajiri.
Unataka utajiri?
Si ndio?
Utajiri wa kweli ni imani. Uwe na imani kumjua Mwenyezi Mungu na umwabudu yeye peke yake. Huo ndo utajiri wa maana. Unaambiwa tafuta kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine utaongezewa. Sasa wewe unataka upate mali, upate mapesa mengi, lakini hutaki kumfuata Mwenyezi Mungu, si ndio?
Hapana.
Niambie ubaya mmoja, sababu kama hujui uzuri wa Uislamu, nipe ubaya mmoja kuhusu Uislamu.
Mimi sina ubaya kuhusu Uislamu.
Okay. Petro, wewe najua uko na swali. Angalia pale kwenye kamera na uulize swali. Danieli, usikilize swali, sawa? Niulize swali kuhusu dini ya Uislamu.
Mimi sina swali lolote isipokuwa mimi tangu utotoni leo nikiwa na njua ati Waislamu hawakulangi nguruwe, na mimi ndiye mpenda nguruwe ile mbaya sana. Sasa hiyo ninajiuliza, na nyama zimepimwa na daktari, ubaya wa hiyo kitu ni mgani, ni mgani? Bado sijaelewa hiyo ubaya yake.
Okay. Kwa hivyo daktari anakupimia nyama ya nguruwe na kukwambia iko sawa.
Ananipimia nyama ananiambia iko sawa, na bado serikali na iko na nini na uzuri wa hiyo kitu. Kama ingekuwa mbaya wangesaa waifunga.
Kati ya serikali na Mungu utamfuata nani katika mambo ya imani?
Mungu.
Mungu. Unaamini kitabu gani? Mimi nafuata Qur'ani, na wewe?
Biblia.
Unaonaje tusome vitabu vyote viwili tujue kama Mungu anapenda nguruwe au hapendi watu wale nguruwe?
Naweza penda tusome tu kiasi, lakini muda ndio hakuna.
Maandiko mawili yachukua dakika 5 na kuomba tusome. Ukishajua ukweli uamue utakula ama utawacha.
Unajua sasa mimi naenda kutafuta riziki na bado watoto wanangojea.
Riziki nimekukuta umeketi chini. Maandiko ya Mwenyezi Mungu hayawezi kukufanya wewe kukosa riziki. Naomba tusome. Biblia iko hapa, nikufungulie usome andiko, alafu nikuachilie uondoke. Unasemaje?
Na mimi nakwambia mimi nangoja sasa, nilikuwa nangojea gari pale, mimi nataka
Sawa. Kwa hivyo pale nimekukuta unasubiria gari ndio upate riziki.
gari.
Kwa hivyo unaonaje turudi hapo tusubiri pamoja gari mimi na wewe tukisoma maandiko?
Tunaweza tuenda tusome maandiko.
Hapa uchomoi, lazima upate andiko. Dozi. Mpenzi mtazamaji, Bwana Petro akiwa na Danieli wanasema wanataka kutafuta riziki. Inaweza kuwa pia ni kijisababu tu cha kujaribu kunikwepa, lakini namhakikishia leo hukwepi leo. Takufuata mpaka nyumbani.
Safi. Kuna maneno, kuna hapana, uko fiti sana.
Kwani mimi ni mbaya?
Hata damu wangu zinaelewana venye nakuona sasa.
Mimi na wewe inaonekana tunaweza kuwa marafiki, si ndio?
Ndio.
Sawa. Sasa kwa hivyo hapa nimechukua Qur'ani, niko na Biblia mkononi. Tutaketi chini tusome maandiko. Je, Mwenyezi Mungu anapenda watu wale nguruwe au la? Haya. Tumerudi
Urauga ati andu macoke hawa.
na sasa tunasoma maandiko kidogo.
Ati nendete kwirwo muno ati ikana gwire.
Swali limeulizwa. Sheikh Shabani, naomba uketi hapa
Ndio.
ama ukae pande ile. Ndio rafiki yangu huyu alikuwa amehepa, alienda kuchukua simu. Unajua kusoma?
Najua lakini
Unajua eh? Usiweke lakini unajua?
najua.
Unajua kusoma?
Hapana, sijui kusoma. Labda si pesa bani. Yule ni mzee rafiki yangu sana huyu.
Wewe wacha. Mkristo hujui kusoma wewe na unaenda kanisani kwani unajua mkisomewa mtasema hapana, huyo Muislamu hapo amepachika.
Nikisoma hutakumbali sola.
Nani atasoma? Maandiko mawili tu hapa. Maandiko mawili. Tunasoma katika Kumbukumbu la Taurati. Unajua kumbukumbu? Wakikuwa wanasema kushokerithia maathani.
Usokeria. Usokeria madhani.
Kushokerithia maathani. 14 mstari wa 8 shika. Mimi najua ukitumia M-Pesa hujui kusoma.
Sijui kusoma. Najua hiyo ni Kiswahili. Hiyo ni pesa.
Hiyo ni pesa.
Pesa hata kwa banki.
Na asipokuwekea kutoa unajua huyu hakuweka ya kutoa.
Si ndio? Hiyo naelewa sana.
Ndio. Sasa unaonaje huyu kaka tusaidie kusoma?
Huyo mgani?
Huyu.
Achana huyu, soma. Soma.
Kwanza nimsalimie.
Wapi?
Bro, ujambo?
Jambo.
Mimi naitwa Ramadhani, ni Muislamu, na wewe?
Mimi naitwa Kenywa.
Hujamalizia. Mimi Ramadhani Muislamu, na wewe?
Mimi Dennis Kenywa.
Dennis Kinyo.
Una dini ama huna dini?
Mimi sina dini.
Huna dini? Leo tumekuletea dini. Unajua kusoma? Unisaidie tu ndo asiseme mimi nimeongeza vitu vyangu.
Hiyo mambo siwezi ya nini.
Hujui? Sikilizeni. Huyu anajua kusoma, nishikie hapa. Mstari wa 8. Hii ni 14 mstari wa 8 inasemaje? Hii ni Kumbukumbu la Torati eh. Hii kumbukumbu hii hapa. 14 mstari wa 8. Inasemaje? Inasemaje hapa hapa? Shika vizuri.
Thoma Macharia Kiugo 8.
8.
Na nguruwe kwa kuwa ame
Nitakusaidia kusoma. Shika tu hivi. Na nguruwe, hiki Kiswahili.
Kiswahili.
Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu. Msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse. Imeandikwa ama haijaandikwa?
imeandikwa.
Wewe jifanye tu uje kusoma.
Can I repeat?
Anajua 14, si ndio eh?
Nguruwe kwa kuwa
Hapa. Na.
na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa kwato, lakini hachewi,
Cheui tagumagia.
huyu ni najisi kwenu.
Ndio.
Msile nyama zao wala
Ndio. Msiguse.
msigose nyayo
Mizoga.
mizoga yao
Wala mizoga yao msi.
msiguze. Msiguze. Hapo nimeelewa.
Umeelewa eh? Haya, subiri nikuongeze moja. Nilikwambia tunasoma maandiko mawili.
Shika. Shika nikufungulie. Isaya 66:17. 66:17 inasemaje Isaya? 17 iko hapa. Hebu nisaidie kutafuta.
16
16:17.
17. Watu ngoja ngoja. Watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao
na kujisafisha katika bustani,
na kujisafisha katika bustani,
nyuma yake aliye
nyuma yake aliye katikati,
katikati walikila ni wapi?
wakila
Wakila nyama ya nguruwe na machukizo
na machukizo
na panya
na panya
wakatakoma pamoja,
watakoma, asema
asema Bwana.
watakoma pamoja, asema.
Bwana
Kwa hivyo wanaokula nguruwe na vitu vichukizavyo na panya wote tunaambiwa Bwana. Bwana ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema watakoma wote pamoja, yaani ikiwa na maana waendelee ama waache kula?
Waache.
Waache. Nikuongeze andiko.
Ongeza
Haya, 65:4. Hiyo hiyo tu, 65 mstari wa 4 inasemaje?
watatu wanne iko hapa.
Waketio.
Wakati hiyo kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri walio walao nyama ya nguruwe na mchuzi wapi hapo
Ndio. Ndio. Walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa
mbuli na wapi hapo
vitu vinichukizavyo
wa vitu vinichukizavyo katika vyombo vyao.
u katika watu wasemao, simama peke yako usinikaribie, mimi ni mtakatifu.
Watu wasemao peke yako usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu
Ndio, kuliko
kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani
watu hao mwangu moto uwakao
mwangu, moto utakao uwakao mchana kutwa.
mchana kutwa. Kwa hivyo watu wanaokula nguruwe na vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu, mchuzi wa hivyo vitu huu katika vyombo vyao, yani masufuria, kwenye vikombe, vitu Mwenyezi Mungu anapenda pombe.
Hapana.
Kwa hivyo vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu vinapatikana katika maglasi yao, pombe pombe nini, nguruwe, panya. Watu hao Mwenyezi Mungu anasema ni moto wakao mchana, hapa hapa
Hapa
mchana kutwa.
mchana kutwa
Kwa hivyo wanaokula nguruwe wataingia wapi? Hii Mwenyezi Mungu anataja nini hapa? Nini?
moto utakao moto uwakao mchana kutwa.
Moto wakao, eh? Sasa subiri kwanza. Kwa hivyo kibiblia, sababu ni kitabu chako, unafaa kula nguruwe au hufai?
Sifai.
Hufai. Je, Waislamu kwa nini hamli nguruwe? Wacha na sisi tuangalie Qur'ani yetu inasemaje. Hivi umewahi kukutana na Qur'ani pahali?
Hapana.
Kwa hivyo ni mara ya kwanza unaiona Qur'ani.
Ni mara ya kwanza hii.
Na ungependa kujisomea uone?
Labda nisomewe.
Wewe unajua mnaogopa kusoma Qur'ani. Utasoma tu, si hata mwanzo ulikuwa hujui kusoma, sasa umejua kusoma.
Hapana, sijui.
Na ni kujifunza.
Kujifunza tu.
Na leo pia nataka ujifunze kusoma Qur'ani, sawa?
Safi.
Haya. Qur'ani 5 sura ya 5 aya 3. Nataka nitakushikia. Hii nakushikia hii. Maana sijui kama mchuzi wa vitu vichukizavyo Mwenyezi Mungu uko katika nguo zako au katika mikono yako, sawa? Na hii haishikwi na isipokuwa na mtu ambaye amejiepusha na mambo machafu, sawa?
Safi.
Haya. Soma. Kuanzia hapa, kuanzia hapa.
Wapi hapo sasa? Kwanza ngoja nisome kabla nini.
Meharimishwa na nyama
Mumeharamishiwa.
nyama
Anza tena.
meharimishiwa nyama safu na nyamavu na damu na nyama ya nguruwe.
Nyamafu.
Na
Inatosha hapo. Huko kwingine huko utasoma polepole tu, nitakufundisha polepole. Kwa hivyo hapo tunasikia Mwenyezi Mungu anasema hivi kuambia watu wote, sio Waislamu tu, watu wote, mumeharamishiwa nyamafu, yani mizoga mizoga. Unajua kuna watu wengine ng'ombe akifa tu peke yake huko wanasema hii nyama haiwezi kupotea, si ni kweli?
yani kweli.
Umewahi kuwasikia?
Nimewahi
Kwa hivyo sisi tumeambiwa tumeharamishiwa nyamafu na damu.
Damu ile
Unajua kuna watu wanatengeneza mutura, ile mnasema African sausage, inatumbukizwa humo, mara yanatiwa damu, nyama, nini, na usile nini?
zile hizo nini.
Damu, sawa?
Sawa.
Na nyama ya.
Nguruwe.
Kwa hivyo Qur'ani na Biblia zinasema msile nini?
Nyama ya nguruwe.
Kuanzia leo usile nini?
Nyama ya nguruwe.
Uko tayari kuacha?
Hiyo naweza acha hiyo sasa. Hapo nimeelewa, hapo nimeelewa. Mwenyezi Mungu amekataa hiyo.
Alafu na Mwenyezi Mungu anasema hivi, ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Mwenyezi Mungu anasema, ngoja nikuonyeshe, eh? Uniambie kama nayo pia utafuata ama utakataa ama utapinga. Maana kuna watu wanapinga maandiko. Wala
Wapi wapi?
hapa 3:102,
Wala msife isipokuwa wapi hapo, ngoja.
japo
Isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
mmekwisha kuwa ati usife usipokuwa umekuwa nani?
Muislamu kamili sasa.
Kwa sababu gani? 3:19 Qur'ani. Gari haijafika yenye ulikuwa unasema, ama ulikuwa unataka tu kuhepa msikitini?
Bado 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 bado.
Mimi nakujua wewe. Bado.
Endelee.
Tuendelee. 3:19. 3:19 Qur'ani inasema nini? 3:19 inasema nini hapa? Na uwasomee vizuri mpaka huyo kaka asikie. Kaka, karibu sana. Unaitwa nani?
Steven Mulemi.
Stephen. Una dini?
Naenda Catholic.
Hata wewe ni Catholic. Unajua kitu kuhusiana na dini ya Uislamu?
Hapana.
Sogea basi, usikae mbali sana.
Okay,
Unaweka social distance. Corona imeisha.
corona iliisha.
Corona ilienda. 3:19 inasemaje? Usome mpaka Stephen asikie.
Ngoja ngoja niangalie.
Kwanza uchungulie ndo ujue kama utaisoma.
Siniambie nisiguse juu naweza kuwa na nini na dhambi zingine hapo.
Yes, anataka utawadhe. Unajua kutawadha? Unajua maana ya kutawadha? Kuosha mikono.
Msafi.
Isiyo umekula mchuzi wa vitu vimchukizavyo Mungu alafu ushike Qur'ani, sawa? Haya, soma.
Iko wapi?
Hapa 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 hapa.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu na waliopewa kitabu
Hawakuhitilafiana
Mayahudi na Manasara hawaku
na Manasara. Yaani Wayahudi na Wakristo hawakuhitilafiana ila baada ya kuajia elimu. Walihitilafiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu mara moja Mwenyezi Mungu atamwadhibu huko akhera. Na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa hivyo hapa inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu.
Ya?
Uislamu.
Na tukaambiwa msife isipokuwa mmekuwa nani?
Ate? Rudi hapo.
Pale tulisoma mwanzo tukaambiwa msife isipokuwa mmekuwa.
Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Bado kiasi.
Bado kiasi. Nini kinakuzuia?
Bado unajua tangu utoke hapa uende mahali pengine lazima uwe, kwanza uji nini? Ujiite kama mkutano kiasi.
Ukae katika yani halmashauri ya ubongo na komiti ya akili ama.
Lazima ujiite kamiti hapo. Ujue sasa nitaenda mule, nasikia hii maneno iko tamu na pia ile ingine iko tamu. Sasa nitaenda katika mweneo gani?
Basi mimi kazi yangu ilikuwa ni kufikisha tu kukualika katika Uislamu, na wewe ufanye juhudi utake kuujua Uislamu zaidi. Unaweza ukampeleka ng'ombe mtoni kama pale Mto Dhifa, lakini huwezi kumlazimisha nini?
Anywe maji.
Mimi nimekupeleka mpaka kwenye mlango wa msikiti.
Si ndio?
Hasa ni wewe na wewe ufanye jitihada pia uingie ndani. Tunakaribisheni. Ile geti Sheikh Shabani, wafungulieni geti.
Kule kuna kuwaga wasi. Kuna kuwaga wasi katika ngeti ya msikiti, hata kuna wengine tunatembea mpaka ndani. Lakini na pia tunawapatia habari za Uislamu, ijapokuwa sasa ni ule ugumu tu kidogo wa roho, haijafika wakati wa kuamua.
Ndio. Unasemaje tukimalizia, una maoni?
Sina maoni.
Una maoni? Stephen, ungependa kuwa Muislamu
Hapana, saa hizi
ama unataka kujifunza polepole?
pole pole tu.
Mosmos.
Eh.
Sawa, tunakaribisheni msikitini na Mwenyezi Mungu akijalia tena siku ya kesho ama siku nyingine pia tutakaa chini tuzungumze, mkiwa na maswali muulize, kama kuna dukuduku muweze kuondoa katika nyoyo zenu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awaongoze, awafanye kuwa Waislamu wazuri. Huo msikiti Sheikh Shabani, tukimalizia, wakati nafikiri mwanzo mwanzo kama tulivyosikia katika historia ya jinsi mlivyojiunga katika dini ya Uislamu, mlikuwa watu watatu, watano, 10, mkaendelea.
Ndio.
Saizi ni kama watu wangapi?
Sasa hii Waislamu wote ni Waislamu 60. Hatujahesabu watoto, hizo ni familia.
Familia 60.
Tuko na familia 60 katika ule msikiti.
Familia 60, wengine wameoa, wengine hawajaoa. Kwa hivyo tukihesabu mke na mume na watoto watapita 100. Wakati tumekuja kufanya dawa muhadhara mara ya kwanza mlikuwa takriban wangapi?
Mara ya kwanza mlipokuja kufanya muhadhara tulikuwa watu 15. Mara ya kwanza kabisa.
Kwa hivyo unaweza kusema dawa iliyofanyika imechangia watu kuongezeka.
Imeleta athari ya watu kujua ukweli wa Uislamu na kuingia katika Uislamu. Wale tuko nao wengi.
Inshallah, mimi sina la ziada. Mpenzi mtazamaji, leo ilikuwa ni siku ya kwanza hapa Karumandi na tumeweza kusikia historia ya Uislamu jinsi ulivyoingia hapa, kuanzia mtu wa kwanza mpaka sasa hivi familia 60 ni Waislamu. Hapa tumefanya mihadhara mimi binafsi kama mara 4, na kuna grupu nyingine pia imetembea hapa kama ya Yusuf Dawa. Mwenyezi Mungu pia awazidishie katika wema, na kupitia juhudi hizo kidogo angalau tunaona Uislamu umeinuka. Na hawa pia sio kwamba wanaochukia Uislamu, ni kwa sababu haujui Uislamu. Wakielezewa Uislamu vizuri, wakauelewa vizuri, bila shaka watakuwa ni Waislamu wazuri na watakuwa ni watu wa kuigwa. Kwa hivyo sisi tunawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tunakaribisheni mwe Waislamu na tunasema karibuni sana, au sio? Si ndio kaka? Utakaribia eh?
Nitakaribia siku moja.
Huyu ndugu yetu anaitwa Macharia.
Siku moja. Siku nyingi, sio siku moja, siku nyingi, ukaribie siku nyingi.
Ni ofisa na amefanya na ndugu yetu tuliokuwa.
Aha, Jafande.
Ni afande amefanya na ofisa.
Usiniarrest lakini. Inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Wabillahi tawfik. Kama huja subscribe, tafadhali hakikisha una subscribe, ni free of charge. Hupotezi chochote, lakini utakuwa pia umesaidia sisi na nyinyi kuweza kufikisha na watu wengi kujua ukweli. Biblia inasema katika Yohana 8:32, ukweli utakuweka huru. Ukijua ukweli utakuwa huru. Kwa hivyo sisi ni kufikisha tu, wama alaina ila albalagh. Kwa hivyo wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.